Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, uwatie mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa vipya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunakuomba tuongozwe na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu zangu, niwaalike sasa tuweze kujifunza pamoja maandiko matakatifu ambayo katika jamii zetu tunaona kama ni upotoshaji mtupu. Ndugu zangu, leo tujifunze namna ambavyo jamii nyingi sana za Kiafrika na dunia kwa ujumla kwa sasa jinsi ambavyo zinatumia dini kuficha dhambi zao. Yaani watu wanaficha maovu yao kwa kupitia dini. Niwaalike sasa, nikualike ndugu mpenzi mtazamaji unapoingia katika chaneli yangu ya YouTube ya Mungu ni Njia, Kweli na Uzima. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe. Ukifanya hivyo utaendelea kutupa big up ya kutosha sisi ambao tunatafakari na kutangazia wewe mambo ya Mungu. Basi nikusihi sana unapoingia katika chaneli hii usisahau kulike, kushare na kusubscribe na kucomment. Ujumbe wako ni muhimu ili kuendelea kutupa support, ili tuendelee kufikishia ujumbe kila siku iitwayo leo. Kila ujumbe ambao Mwenyezi Mungu atanipa kibali niweze kukuletea wewe, basi nikusihi sasa usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Nikukaribishe sasa kwa tafakari fupi tutakayopata siku hii ya leo juu ya jamii zetu ambazo na ulimwengu wa leo ambao unatumia dini kuficha dhambi, kuficha maovu yao. Yaani dini imekuwa ndo chanzo cha kuficha dhambi za watu. Watu tunatumia dini kuficha dhambi zetu pasipo kujua hilo ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, wapo watu ambao katika maisha yao huenda labda ni kiongozi wa jumuiya, huenda labda ni kiongozi wa serikali, huenda labda ni kiongozi yoyote wa kanisa, kwa nafasi yoyote ile katika kanisa. Watu wanatumia fursa hiyo kanisa kuficha uovu wao na dhambi zao na kuficha makosa yao. Kwa sababu ukiangalia unakuta kuna wakati mwingine yupo mtu ambaye kama matendo yake yanaonekana kabisa ni mtu wa imani kwa mnavyomuona nyinyi, ni mtu wa imani, yani mnyenyekevu, akifika kanisani yani mnyenyekevu, yani anakuwa mnyenyekevu, anakuwa ni mtu ambaye ni mpole, yani kiasi kwamba unaona kabisa kama anakaribia kuwa mtakatifu. Lakini kumbe nyuma ya pazia lake kuna siri nzito ambayo imejificha juu ya mtu huyo. Kwa sababu utakuta mtu huyo hataki kuonekana na watu kama yeye ni mtu wa namna gani kwa undani zaidi. Kwa sababu ukiangalia jamii zilizo nyingi na watu walivyo, yani dini wanatumia kuficha dhambi zao, kwa sababu wasi wanajua kanisani ni sehemu ya upole, unyenyekevu. Akitoka nje ya kanisa tu, matendo yake na uhalisia wake unaonekana kabisa huyu ni mtu wa ajabu, mambo yake ni ya ajabu tu, mambo yake ni machukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana utakuta kwamba mara nyingi sana tunabakia pale pale, hatupigi hatua moja au nyingine kwenye maisha. Tunavyotazamwa na watu tunaonekana ni watu watakatifu, watu wema, watu ambao tunamwamini Mungu na tunamtumikia katika uongofu wa mioyo yetu.
Na kumbe nyuma ya pazia kuna mambo mazito sana ambayo yamejificha juu ya maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo wapendwa. Kwa kuwa mara nyingi sana tumetumia kanisa, yani kanisa lina misingi na sheria zake, na sheria hizo huenda tunazivunja kimya kimya. Tunadhani kwamba Mungu hatuoni. Tunaona kama Mwenyezi Mungu wetu haoni makosa hayo ambayo tunayatenda. Yaani tunatenda kisirisiri tukizani kwamba fulani mbona hajaniona, kila siku nitaenda tu kupokea Ekaristi Takatifu, naenda kanisani napokea Ekaristi Takatifu hivyo hivyo, wakati nina dhambi. Wewe unajihesabia haki kwamba ni wewe ni mtu wa haki, wakati matendo yako nyuma ya pazia, maisha yako ambayo unaishi huko nyuma ni mambo ya ajabu sana ambayo unayafanya. Wapendwa, kwa kufanya haya ndugu zangu, tunamkosea Mwenyezi Mungu pakubwa sana. Yaani mtu anakuwa na mfanyakazi ndani, yani anakuwa na mfanyakazi wa ndani, anakuwa na mfanyakazi ambaye anamfanyia kazi zake zote, anafua, anapika, analea watoto, anatunza familia. Huyo inabidi umheshimu kwa sababu yani inabidi umheshimu na sio kumnyanyasa. Kwa sababu kulea watoto ni kazi ngumu sana ndugu zangu, tujue kabisa hilo. Kulea watoto ni kazi nzito na ni jukumu nzito sana katika hali ya kawaida. Unajua kubembeleza watoto ni hali, yani ninahitaji moyo sana. Yaani inahitaji nguvu kubwa sana. Yaani inahitaji Roho Mtakatifu kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana utakuta kwamba licha ya kwamba wewe ni unasema kwamba unaenda kanisani. Unaenda kanisani kama kawaida. Lakini huyo mfanyakazi wako unachomfanyia ni chukizo. Ni mambo mazito sana. Unamnyanyasa, unamtesa. Ukirudi nyumbani anakosa amani. Ukirudi nyumbani anaanza kuwaza leo atakuwa anafikiria nini juu yangu. Anaanza kuwaza, je, atanipiga? Atanifanyia kitu gani chochote kile? Alafu hapo ukitoka hapo nje ya nyumba yako unaenda kanisani, unaenda kupokea Ekaristi Takatifu. Hivi kweli si vema, haimpendezi Mwenyezi Mungu hata kidogo. Ndugu zangu, tujitahidi sana kuishi Ukristo wetu. Ukristo ni zawadi, ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo hiyo zawadi tunavyoichezea tunamchukiza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametupa zawadi, anaanza kutunyang'anya saa yoyote ile. Utakuta kwamba wewe una mfanyakazi wako ndani, humtendei haki. Wewe ni mfanyakazi wako wa ndani, wa dukani, wa wapi, yoyote yule, wa ofisi, yani ofisi yako yoyote ile, umtendee haki huyo mfanyakazi wako. Kwa sababu ukiangalia wewe hata kama una mfanyakazi inabidi umtendee haki kama watoto wako unavyowatendea. Mtoto wako anapowakosea, mtoto wako anapokosea, huyo mfanyakazi wako ana haki ya kumuonya. Yaani ndio kuta mzazi anamwambia kwanza, anamwambia kabisa huyo mfanyakazi wake, sitaki watoto wangu uwapige, sitaki watoto wangu uwanyanyase, sitaki watoto wangu uwaadhibu, uwafokee. Hivi hapo unakuwa ameacha mzigo wa namna gani? Hivi unamtegemea nini kutoka kwa mzazi, yani kutoka kwa hao watoto wako? Yaani inamaanisha kwamba huyo mfanyakazi wako ulivyowaachia hao watoto wako, inabidi uwalee, yeye awalee, awe mlezi. Unapokuwa mlezi inamaanisha kwamba unaachiwa majukumu yote, kuwafundisha tabia nzuri, Uwafundishe maadili mema, uwafundishe maadili ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu ili waweze kukua sahihi. Sasa wewe unapomwambia mfanyakazi wako huyo huyo, sitaki watoto wangu wapige, sitaki watoto wangu yani uwanyanyase, uwafanyaje? Sitaki wafokee. Sasa mtoto anapokuwa anasikiliza maneno hayo, na yeye anapata kiburi cha kuendelea na tabia yake ya ajabu. Mtoto hapo anakuwa hata halelewi. Badala yake anakuwa anafanya kile anachotaka. Kama anaamua leo anaanza anapasua chombo, anapasua. Lawama zinahamia kwa mfanyakazi. Hapo bosi unarudi nyumbani, unaanza kumfokea wewe mfanyakazi wako. Oh, wewe ulikuwa na hicho chombo umepasua wewe. Mtoto anajitetea anasema mimi sijapasua, na kweli wewe mzazi unadakia moja kwa moja unaanza kumnyanyasa wewe mfanyakazi wako na kuamini kwamba huyo mfanyakazi wako ndo amevunja hicho chombo. Ndugu zangu, kwa kufanya hivyo tunafanya ya makosa mbele za Mwenyezi Mungu. Tunamchukiza Mwenyezi Mungu. Tunamsulubisha Yesu Kristo kwa mara ya pili. Tunamkwaza Mungu kwa hakika. Na ndio maana katika maisha yetu tunapaswa tutafakari kwamba je, mimi katika maisha yangu na uishi Ukristo wangu? Mimi katika maisha yangu nina upendo? Haya mambo tunapaswa tutafakari ndugu zangu, kwa sababu sisi tunapokuwa katika Ukristo wetu tunamwamini Mungu ndiyo, lakini hatutendi yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tunafanya yaliyo machukizo. Alafu hapo mtu anaenda kanisani kila siku, yani kila siku mtu anaenda kanisani, yani kwenye misa hakosi. Lakini angalia matendo yake ni hovyo hovyo. Hayapendezi. Hayapendezi kabisa Mwenyezi Mungu, hayampendezi. Hayampendezi, ni machukizo. Ndugu zangu, kwa kufanya haya hatutendi yaliyo mema, bali tunatenda yaliyo maovu. Kwa kuwa matendo mema humwakilisha Mungu na matendo mabaya humwakilisha shetani. Sasa wewe jichunguze, je, matendo yangu yanawakilisha nini? Shetani au Mungu? Jichunguze tu hata kidogo, wewe fikiria hata dakika mbili tu. Matendo yangu yanamwakilisha nani? Matendo yangu yanawakilisha nini? Matendo yangu ninayoyatenda haya yanawakilisha upande gani? Tujitafakari katika maisha yetu. Kwa maana saa nyingine hatufanikiwi katika maisha yetu kwa sababu tunatumia dini kuficha maovu yetu. Tunaficha dhambi zetu kupitia dini. Wewe unasema mtu ana fulani anajua fulani ni Mkristo. Lakini matendo yetu ni maovu, ni machukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tunapaswa tujitafakari katika maisha yetu. Tujitafakari sana katika maisha yetu. Tujue wajibu wetu sisi kama Wakristo ambao tunasafiri katika safari ya kumkaribia Mwenyezi Mungu. Asanteni sana kwa kipindi hiki chote ambacho mmenisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu atujalie tafakari njema katika maisha yetu. Tuweze kutafakari makuu ya Mwenyezi Mungu kwa upendo, kwa utaratibu na kwa ukimya. Unapoingia katika channel yangu usisahau kulike, kucomment, kusubscribe. Endelea kutupa support katika kuinjilisha huku. Uinjilishaji ina changamoto nyingi sana ambayo inahitaji moyo ambao mkitupa support tutapata moyo thabiti wa kuendelea kukufikishia wewe ujumbe, mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yangu ya Mungu ni Njia ya Kweli na Uzima wa Milele. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana, awajalie neema na baraka zako, awajalie neema na baraka zake katika kutafakari makuu yake na kutafakari juu ya maisha yetu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.